Ikiwa ni tarehe 4 ya mwezi wa pili hivi leo, M23 wametangaza kusitisha mapigano rasmi, kusitisha vita kwa kile kigezo ambacho wanasema ni kigezo cha ubinadamu. Wametangaza na kuposti katika ukurasa wao kwamba wamesitisha vita, wamesitisha mapigano kwa kigezo cha ubinadamu. Hiyo ndo taarifa kutoka katika jeshi ama kikosi cha waasi hawa wa M23. Wametangaza, lakini wakati huo bado wameshikilia mji wa Goma, bado wameshikilia mji wa Goma. Na haya yote yametokea kwa sababu ya namna ambavyo nchi za Afrika zinajaribu kuungana na kuweza kuangalia namna gani watakavyotatua mgogoro huu. Na mgogoro huu unaweza kutatuliwa kwa mambo kadhaa, ikiwa ni kwa mazungumzo mgogoro unaweza kutatuliwa. Lakini kwa taarifa tulionayo ni kwamba mpaka sasa Rais Ruto ambaye ndiyo mwenyekiti wa East Africa Community kwa sasa ameshatoa ripoti kwamba Rais Tshisekedi pamoja na Rais wa Rwanda wameshatoa kauli zao kwamba wanakubaliana kukutana ili kuweza kufanya mazungumzo. Na mkutano huo wa kuleta amani ambao utahusisha viongozi mbalimbali na marais mbalimbali kutoka katika Afrika, utahusisha marais wengi, lakini kwa lengo la kujadili mustakabali mzima ambao unaendelea katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo na sura ya vita, lakini pia na namna ya kuweza kujadili kuhusiana na kile kinachoendelea ambacho ni vita ambayo inamhusisha Mnyarwanda, lakini pia ukiangalia South Africa pia walileteana shida na Paul Kagame, kwa sababu pia South Africa alimtuhumu Paul Kagame kwa sababu ya kushambulia wale wanajeshi wake 14 ambao walikuwa wamewaripoti kwamba waliuawa. So alitoa ripoti kwamba walishambuliwa na jeshi la Rwanda. Kwa hiyo yote haya yatajadiliwa kwa pamoja, na kikao hicho kimepangwa kifanyike katika nchi ya Tanzania. Kimepangwa kifanyike katika nchi ya Tanzania, na Rais Ruto anasema kwamba Tshisekedi pamoja na Paul Kagame wote wamekubali kwamba wataweza kufika katika kikao hicho ambacho kitakuwa ni kikao maalum pia kwa ajili ya kuweza kuwapatanisha na ni kikao maalum pia cha kuweka mambo sawa. Kwa hiyo hilo ndio tamko la M23 kwamba wao wametangaza kusitisha vita. Lakini sambamba na hilo ni kwamba unapoona mataifa karibia yote ya Afrika yanaungana, niseme yanaungana kukunyoshea kidole. Ina maana hawa jamaa wameshasoma alama za nyakati. Kwa namna yoyote hawa jamaa wameshanusa hatari. Wanajua kabisa kikao cha Dar es Salaam ambacho kitafanyika Tanzania cha marais wote wa Afrika hakitakuwa kikao kizuri sana ambacho kinawawazia mambo mazuri. Wanajua kabisa hapa wanaenda kujadiliwa namna ya kuvamiwa na kutandikwa. Kwa hiyo mapema kabisa wameweza kutoa kauli yao kwamba wao wanasitisha mapigano kwa kigezo cha kwamba cha ubinadamu, na wanaahidi kuendelea kulinda wananchi na kusimama upande wa wananchi, kuhakikisha wanapata haki zao. So Hiyo ndio taarifa kutoka katika jeshi la uasi la M23. Na nikukumbushe kwamba kikao kitafanyika Tanzania cha kuleta amani huko DRC Congo, na Tshisekedi pamoja na Paul Kagame wameconfirm kwamba watakuwepo. Lakini ule mkutano wa mwanzo pia, ule mkutano uliofanyika mwanzo, Tshisekedi pia aliweza kuahidi hivyo hivyo kwamba angeweza kufika. So hakuweza kufika, na nafikiri kwamba alikuwa na sababu zake. Sasa sijajua kama mkutano huu pia ataamua kuahirisha ama ataamua kufika, lakini ni matumaini yangu kwamba atafika kwa sababu kitakuwa ni kikao kikubwa. Maana mwanzo ilikuwa ni kikao cha East Africa, lakini sasa kimejumuisha nchi zote karibia za Afrika. So niseme sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine kwa taarifa zingine. Asante.